يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ahibati fillah, tukiangazia maisha ya masahaba ridwanullahi alaihim, katika darsa mbili zilizotangulia tuliangazia maisha ya Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ardah. Katika hizo darsa mbili tuliweza kugusia mambo aliyokuwa akiyafanya Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na vipi yeye kujiunga katika dini ya Kiislamu, au yeye kujiunga na dini ya Kiislamu ikawa sababu ya Waislamu kupata nguvu. Na tukaeleza ya kuwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwombea Umar bin Khattab radhiyallahu anhu duaun khas, alipoona ushujaa na wema aliyokuwa nayo, japokuwa alikuwa akiwaudhi Waislamu, japokuwa alikuwa akiwatesa Waislamu, japokuwa alikuwa akiwapiga baadhi ya Waislamu, lakini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliona ana khairi, ndipo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwombea dua maalum. Mwanzo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliomba dua, ya Rabbi, jalia moja katika Umar wawili, Amr ibn Hisham ambaye ni Abi Jahl na Umar ibn Khattab. Kisha baadaye Rasul sallallahu alayhi wasallam akaacha kumwombea Amr ibn Hisham Abu Jahl, akawa yomwombea makhsusi Umar ibn Khattab, akisema yeye Mola muongoze Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hivyo Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kujiunga katika Uislamu ilikuwa ni dua na baraka za dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kando na hayo, tukaangazia pindi alipojiunga katika dini na dini ya Kiislamu, namna Waislamu walipoweza kupata nguvu, na tukaangazia namna alivyokuwa na subra, na tukaangazia namna alivyofanya hijra, na tukaangazia baadhi ya matukio yaliyotokezea katika mji wa Madina. Kadhalika tukaangazia mpaka alipokufa Rasul sallallahu alayhi wasallam, tukaangazia vipi ilikuwa hali ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Katika darsa ya leo na ya kesho tutaangazia leo vipi ilikuwa hali ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu chini ya uongozi wa Abi Bakr as-Siddiq, na kesho insha Allah baada al-asri hapa hapa msikitini tutamalizia sehemu ya mwisho wakati Umar amechaguliwa kuwa khalifa. Ni mambo yepi aliweza kuyafanya? Alikuwa ni khalifa zaidi ya miaka 10 na aliweza kuleta mabadiliko makubwa mengi. Tutaangazia katika darsa ya kesho, lakini leo tutaangazia matukio muhimu yaliyotokezea kabla kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na pindi na yale yaliyojiri katika khilafa Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na ilikuwaje mpaka Umar radhiyallahu anhu akachaguliwa kuwa khalifa, akawa ndo kiongozi wa Waislamu. Maashara almuslimin, katika mambo ya msingi ambayo lazima tuyakumbuke ni kwamba Umar radhiyallahu anhu alikuwa akimpenda sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na aliamua ya kwamba atampenda Rasul kuliko nafsi yake. Siku moja Rasul sallallahu alayhi wasallam alisema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, imani yenu haitawahi kukamilika mpaka munipende mimi kuliko mali yenu, kuliko watoto wenu, kuliko nafsi zenu. Umar radhiyallahu anhu akawa ni mwenye kusema, ya Rasulullah, la anta ahabba ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Akasema, ya Rasulullah, mimi nakupenda kuliko kila kitu, labda nafsi yangu. Qala sallallahu alayhi wasallam, la walladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, imani yako haitakamilika mpaka unipende mimi kuliko kujipenda wewe mwenyewe nafsi yako. Umar radhiyallahu anhu akafikiria akasema, fa innahu alana wallahi la anta ahabba ilayya min nafsi, kwa hakika hivi nimefanya uamuzi kuanzia leo hata mimi nakupenda kuliko nafsi yangu.
Ar-Rasul akamwambia alana ya Umar, alana ya Umar, sasa umefika. Sasa Umar radhiallahu anhu alipokufa Rasul sallallahu alayhi wasallam, alikuwa yumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko nafsi yake, kuliko watoto wake, kuliko mali yake. Katika mambo ya msingi ambaye lazima tukumbuke kuhusiana na Umar, namna alivyokuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Umar radhiallahu anhu alikuwa akishauriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul anapokuwa na jambo, alikuwa na baadhi ya watu alikuwa akiwaita na kukaa nao na kuwashauri. Na hii ni amri kutoka Allah jalla jalalu alipoeleza katika Quran, wa ashawirhum fil amr, washauri watu wako katika mambo yako. Na Rasul akafuata mwongozo aliopewa na Allah jalla jalalu. Mambo yakizidi, mambo yakiharibika, alikuwa akiwashauri watu maalum, si kila mtu. Na miongoni mwa watu ambao alikuwa akiwashauri kila saa, amuuliza Umar, waonaje, nipe maoni yako. Hasa Umar radhiallahu anhu kila wakati alikuwa ar-Rasul akishauri watu, yamuita Umar, Umar, mimi nataka maoni yako, niambie waonaje katika jambo hili. Sasa kana mustashari linnabii sallallahu alayhi wasallam. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe akasema, inna Allaha amarani an attakhidha Umaran mushiran. Ar-Rasul asema Allah jalla jalalu ameniamrisha niwe nikitaka, ninapotaka kushauri watu niwe nikimshauri Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ar-Rasul ambiwa baadhi ya mambo ukitaka katika wale unaoshauri Umar awemo ndani. Ndio maana katika vita vya Badr Umar radhiallahu anhu alitoa maoni, aliulizwa hawa wafungwa tuwafanyeje? Asema hawa wametupiga vita miaka mingi na leo tuna fursa ya kuwamaliza ili kesho wasitupige vita tena. Abubakar akasema, ya Rasulullah, tuwasamehe. Allah subhanahu wa ta'ala alitaka mtume wake afate maoni ya Umar, lakini baada ya uamuzi ushafanya, Jibril alipokuja akaambia Mwenyezi Mungu alikuwa yuataka ufate maoni ya Umar, hao maadui muwamalize ili kesho wasije kuwapiga vita. Lakini kule kuwaachilia, wakaja wakawapiga vita katika vita vya Uhud mpaka wakaua masahaba na Hamza na Mus'ab. Hasa Umar radhiallahu anhu asema, ya Rasulullah, maadamu leo tumewapata hawa, tumalizane nao, tufunge chapter yao. Umar radhiallahu anhu baada vita vya Badr amona Rasul yalia na Abubakar yalia, akauliza kwa nini mwalia? Akabainisha kwamba tumeenda, ilikuwa tufuate maoni yako, lakini Allah ametusamehe. Hasa Allah jalla jalalu alimwambia Mtume Muhammad, huyu mshauri. Jamani, mpaka Allah kumwambia mtume wake, ukiwa na jambo mshauri, washawiruhum fil amr, washauri masahaba zako, wa amruhum shura bainahum, na mambo yenu mushauriane. Lakini bikhasatan mwambia na Umar muulize maoni yake katika baadhi ya mambo yanayokukumba katika maisha. Katika mambo muhimu ambayo hatuwezi kuyasahau juu ya Umar radhiallahu anhu, kabla hatujaingia matukio yaliyotokezea katika khilafa ya Abi Bakr as-Siddiq, ni kwamba ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtuma katika mambo ya umma na katika kazi ya umma. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimtuma Umar radhiallahu anhu asafiri aende akawa ni mwenye kuokota zaka. Sasa zaka inakuwa collected. Sasa katika watu ambao walikuwa wameaminiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam waende wakachukue mali ya zaka na wailete Madina iwe katika Baitul Mal, mmoja wao alikuwa ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Basi siku moja alipokuwa ni mwenye kutoa, mwenye kupokea, mwenye kwenda kuchukua zaka, akaja akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akampatia mali ya zaka, akamwambia hii yako chukua. Umar radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, mimi niko sawa, mimi niko sawa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Idha atatkum shay'an duna an tas'al au an tastashrif fakhudhha fa innaha rizqun saqaha Allahu ilaik. Akampatia formula, akamwambia ukiletewa kitu hukuuliza wala pia hata haikuwa katika mawazo yako, you never thought of it. Ar-Rasul amwambia Umar, khudhha, chukua, ni riziki Allah amekuletea. So Umar radhiallahu anhu akawa ni mwenye kufanya nini? Mwenye kuchukua, Ar-Rasul akimpatia yopokea. Na pia katika watu ambao wafai kupewa, ambao wanatakana kutajwa katika fungu ya watu 8 waliohukumiwa wawe ni wenye kupewa zaka, japokuwa huenda kawa ni tajiri, ni walamilina alaiha, ni wale ambao wanaotumiwa kwenda kukusanya zaka, hao pia wanapewa zaka kwa sababu wametoa wakati wao na juhudi yao kwenda kukusanya mali ya zaka. Tayib, lakini nilitaja jambo katika darsa ya sira, ikiwa walipwa mshahara na umeajiriwa na mtu akakupa zawadi, usikubali ikiwa wewe walipo katika kazi hiyo. Sijui kama tuelewana. Mwakumbuka kisa nilitaja katika darsa iliyotangulia au katika darsa ya sira, darsa ya mwisho, na naona watu wengi walikuwa na uzito kukubali. Tukataja kisa ya yule mtu aliyetumwa aende akacollect zaka, akapewa na watu wakampatia, na hii pia ni yako. Akafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, hii ndo zaka nimeleta na hii watu wamenipatia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mimbar akakasirika, akasema, halla jalasa fi baiti ummi wa abi, angekaa nyumba ya mamake na babake angepewa hii? Hangepewa. The only reason alikuwa akipewa mali hii ili wamcompromise. Ar-Rasul akamkanya akamwambia, hii tabia mbaya acha. Nikatoa mfano, mathalan mtu afanya kazi immigration, akamsaidia mtu kutoa passport, na ni kazi yake na serikali yamwandika kazi, sio? Ameajiriwa na serikali. Kisha baada ya kutoa passport akampatia kitu kidogo, japokuwa yule hakuuliza wala haikuwa kwa akili yake. Je, tutamwambia fuata hadithi ya Umar? Tutamwambia la, kwa sababu hapo umekuwa ni mwenye kulipwa na serikali na umeajiriwa kwa kazi hiyo. Na kwa nini imekatazwa? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba huyu mtu utamcompromise. Kesho ukitaka passport, ukija kuchelewa, atakupatia priority na wale ambao waliokuja kabla yako ataweka nyuma. Itakosekana usawa na uadilifu. Kwa hivyo hii hadith tuifahamu in its right context. Sawa? Ikiwa wewe si kazi yako ama haujakuwa compromised. Tukatoa mfano mwingine, mfano wa kadhi. Kadhi hafai kupokea zawadi kutoka mtu yoyote isipokuwa yule mtu ambaye alikuwa akimpatia zawadi kabla kuwa kadhi. Leo mimi kama nikiwa kadhi mathalan, ukiniletea zawadi baada ya kuwa kadhi sitakubali, ikiwa ulikuwa hunipi zawadi kabla kuwa kadhi. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo haya ni mambo ya msingi lazima tufahamu, na hii hadith tuifahamu katika context yake, katika hali yake vile ilivyokuwa. So Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukipata kitu hukuuliza wala hukufikiria wala haikuwa katika mawazo yako na hauwi compromised, chukua, ni riziki ambayo Allah amefanya nini, amekuletea. Katika mambo ya msingi ambayo lazima tukumbuke ni kwamba Umar radhiallahu anhu alikuwa yuwajua miongoni mwa masahaba wachache ambao walikuwa wakijua kusoma na kuandika, kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam saa zingine Jibril akishuka na wahi ama aya ya Qur'ani, miongoni mwa watu ambao walikuwa akiwaita waje kuandika wahi ni nani? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Katika mambo ya msingi ambayo lazima tuyakumbuke kuhusiana na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, pia alikuwa ni mwenye, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtumia katika masala ya qadha. Qadha bimaana kuwa qadhi, kutatua khilaf baina ya watu na kutoa hukumu kwa sababu ya ilmu ambayo Allah alimpatia. Katika mambo ambayo ni lazima tuyakumbuke Ni kwamba Umar radhiallahu anhu alishiriki katika kujenga misikiti miwili alipokuwa akijengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti gani? Binai Masjidi Quba, ilipokuwa ikijengwa Masjidi Quba, na yeye pia alikuwa pale akisaidia kujenga. Kadhalika binai Masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa pale pindi alipokuwa akijenga msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani subhanallah, angalia sahihi toka afe Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya miaka 1400, na toka msikiti ujengwe it's more than 1400 years, na watu wote waliokuwa wakiswali mpaka leo mpaka kiyama, walioanzisha msikiti huo Umar alikuwa mmoja wao. Thawabu yake iko kiasi gani? Kablahu min al-ajr. Subhanallah. Chukueni mfano wa msikiti huu. Msikiti huu umejengwa saizi 1925. 1925 sio? Sasa tuko 2024. 2025 itakuwa 100 years. Waliojenga msikiti huu wako na thawabu kiasi gani? Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kusimamisha nyumba zake inshallah. Sasa Umar radhiallahu anhu ana thawabu ya zaidi miaka 1400 na yaendelea. Na katika watu ambao walioanzisha na kuweka jiwe la msingi katika Masjidi Rasulillah na Masjidi Quba pia ni Umar bin Khattab radhiallahu anhu wa ardha. Katika khairi ambayo lazima tukumbuke kuhusiana na Umar bin Khattab radhiallahu anhu ni ghazawat. Alishiriki katika vita vya Badr, alishiriki katika vita vya Uhud, alishiriki katika vita vya Khandaq, alishiriki katika vita vya Bani Mustaliq, alishiriki katika Sulhul Hudaybiyah, alishiriki katika vita vya Khaybar. Yote hakuna vita Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda ila alikuwa Umar yuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna vita Rasul alienda isipokuwa Umar alikuwa pamoja naye, iwe vita vya Badr, vita vya Uhud, Khandaq, Khaybar, Bani Mustaliq, yote Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akikuwa ni mwenye kupambana, Umar alikuwa pamoja naye. Kablahu min al-ajr. Bali Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akiteka Makka, akirudisha katika mikono yake, Fathu Makka, katika watu ambao walikuwa pamoja naye ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Akashiriki katika kuangusha zile sanamu na kuvunja sanamu na kusafisha. Baada ya kusafisha Al-Kaaba na kutengeneza, watu wakaweza kuswali Al-Kaaba ikiwa safi. Sasa hakuna khairi mtu anayefanya katika Masjid al-Haram ila si thawabu ya Masjidi Rasulillah peke yake, kadhalika katika thawabu ya Masjid al-Haram. Wallahi ana ajiri nyingi sana. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kadhalika alishiriki katika vita vya Hunain, ghazwat Hunain. Kadhalika alishiriki katika vita vya Tabuk. Kiasi cha kuwa Rasul sallallahu alayhi wasallam alipowatuma jeshi chini ya uongozi ya Usama ibn Zaid, katika wanajeshi walikuwa wametumwa ni Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Ar-Rasul aliwatuma Sham. Sasa Usama wameamua kwenda Sham pamoja na Umar bin Khattab radhiallahu anhu akiwa chini yake, na Abubakar amebakia akiswalisha na akisaidia. Lakini Usama alikuwa 50-50 kwa sababu alimuona Muadh akiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Muadh, mimi nakutuma ukafanya da'wa Yaman, lakini jua ya kwamba huenda ukirudi. Akamsindikiza. In fact Muadh alikuwa juu ya kipandio. Muadh akitaka kushuka akamwambia usishuke hapo hapo, wacha mimi nikusindikize. Kisha Rasul akamwambia Muadh radhiallahu anhu, huenda ukirudi Madina usinipate uone kaburi langu. Hili jambo likamfanya Muadh aanze kulia, na naam, ikawa hivyo. Muadh alipoenda Yemen, aliporudi Ar-Rasul amekufa, ameona kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Usama ibn Zaid ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika watu ambao walikuwa katika wanajeshi walikuwa chini yake ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Lakini Usama yuko 50-50, jeshi washafika nje ya Madina, lakini yarudi akiangalia Ar-Rasul vipi asije akafa, mpaka mwisho Ar-Rasul akafa, Na Umar radhiallahu anhu walikuwa waende Sham, lakini alibakia, na yakatokezea aliyotokezea, tuliangazia katika darsa iliyotangulia. Kisha alipokuwa ni mwenye kwenda katika vita Sham, Abu Bakar radhiallahu anhu akaambia mwanzo Usama aende. Alipokuwa ni mwenye kumsindikiza Usama, Usama akasema wacha nishuke. Akamwambia la, kaa hapo hapo juu, mimi nitakupeleka, usishuke, nakupa amri kama amiri wako. Wakaendelea. Kisha Usama akawa ni mwenye kuzungumzishwa na Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar akishika farasi amwambia nendeni, nendeni kwa ajili ya Allah, ampatia nasiha. Kisha akamwambia Usama, niko na ombi moja, niko na one request. Ambia Amir Khalifati Rasulillah, sema unachotaka ushapata. Ambia ninachokuomba, Umar ameandikwa katika list ya watu wenye kukufuata, na kuomba mbakishe Umar abakie na mimi. Hivyo ndo Umar akabakia, lakini hata vita vya Sham ilikuwa pia afanya nini? Aende. Katika mambo ambayo lazima tukumbuke juu ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ni yale ambayo yaliyojiri wakati alipochaguliwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kuwa khalifa. Madamu tushajua matukio muhimu au kwa haraka tumeweza kupitia, ni muhimu tuangazie matukio muhimu yaliyotokezea katika khilafa ya Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Katika mambo ambayo yaliyojiri katika khilafa ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ni kuchaguliwa Abu Bakar Siddiq kuwa khalifa. Na baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kuaga dunia, Ar-Rasul alikufa siku ya Jumatatu. Masahaba ridwanullahi alaihim wakaamua mwanzo wachague kiongozi kabla ya kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hikma gani ya kutomzika Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka achaguliwe kiongozi? Kuna hikma gani? Labda niwaulize kabla sijaeleza, huenda mwajua. Naam, kiongozi akiondoka lazima kiongozi mwingine apatikane. Naam, lakini kulikuwa na hikma gani kwamba Rasul hakuzikwa Monday, hakuzikwa Tuesday, alizikwa Wednesday? Wote wakitafuta kiongozi. Umekaribia. Hata pia wafalme na viongozi wa kidunia, kama ni mathalan nchi ya Kisuudia au Kuwait, yule mfalme hazikwi mpaka washachagua mfalme. Ahsant, kusikuwe na vacuum. Hiyo vacuum ikipatikana, akizikwa basi italeta tatizo. Kwa nini? Fitna itakuwa nyingi. Lakini watu wakiwa wana pressure tumzike mtume, wataamua haraka haraka wamchague kiongozi, kwa sababu utachelewa kumzika nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri umefahamu. Sasa ile pressure ya kutaka kumzika mtume sallallahu alaihi wasallam na isipatikane vacuum, lakini lau wangemzika, labda ile khilafi badala ya siku mbili ingechukua siku 10 ama ingechukua mwaka, watu hawangeelewana. Sijui kama tuelewana. Sasa ile pressure ya kutoacha vacuum na ile pressure ya kutaka kumzika mtume sallallahu alaihi wasallam inawatia wao pressure na inaweka wao yani katika hali ya stress ya kutaka kufanya uamuzi wa haraka bila kuchelewa. Na sababu ya hiyo ndio ikapelekea mwanzo tuchague kiongozi, ndiyo tufanye nini? Tuzike. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoaga dunia, Al-Ansar wakakutana, na tuliangazia matukio yaliyotokezea katika darsa iliyotangulia, namna Umar alivyokuwa. Hasa sisi hatutaangazia juu ya Ansar wote, tutamwangazia Umar alikuwa katika hali gani. Umar radhiallahu anhu alichangia pakubwa waumini kumchagua Abu Bakar radhiyallahu anhu wa ardhah. Al-Ansar walikutana katika Saqifati Bani Saad, na hata leo ukienda Madina hiyo shamba iko, hiyo sehemu, hiyo shamba ambapo walikusanyika Al-Ansar wakamchagua Abu Bakar kuwa khalifa, hiyo sehemu mpaka sasa hiyo shamba iko. Ukienda Madina katika Masjidi Rasulillah utaiona hiyo sehemu, utaona kuna miti ya mitende ploti saizi ya msikiti huu ndani. Hasa Ansar wakakusanyika wakaona ya kwamba maadamu mji huu ni wetu na sisi ni watu wa Madina na sisi ndo Al-Ansar tulionusuru, basi kiongozi atakuwa ni mwenye kutoka katika baina yetu Al-Ansar. So wakaamua kukaa kuchagua nani atakuwa kiongozi. Muhajirin waliposikia wakaenda katika kikao, wakakusanyika katika sehemu hiyo katika hali ya khilaf, huwa mchague huyu, huwa mchague huyu. Umar radhiallahu anhu alikata kauli, asema angalieni, mimi nasema tumchague Abu Bakar Siddiq. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na Mtume SAW salam katika kila hali, na ni mtu ambaye twajua uchamungu wake na takwa yake, na ni mtu ambaye twajua misimamo yake na twamjua vile alivyokuwa pamoja na Rasul sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kuwa hakuna mtu ambaye aliyemridhisha ar-Rasul kama nani? Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Munashaka na yeye, munashaka na ucha Mungu wake, munashaka na elimu yake, munashaka na takwa yake, mwamuonaje tumchague yeye? Mwanzo mimi naanza kumpa mkono. Alipomchagua ndo kila mmoja, watu wote wakasema tumeridhia Abubakar, hatutaki mwingine. Khilafi ilisha hivyo, na wote masahaba wakakubaliana nani awe kiongozi baada Rasulillah? Abi Bakr Siddiq. Na hivyo ndo Umar radhiyallahu anhu ardah akaweza kukusanya maoni ya masahaba wote, yeye kuwa mfano kusema musinipe mimi uongozi, sitaki uongozi, mpatieni huyu na mimi nampa mkono na kuchagua wewe. Watu wakaingia kwa safu, watu wakaingia, watu wote wakaingia, watu habari zikaenea, jamani, kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Hivyo ndo alivyochaguliwa Abu Bakar radhiyallahu anhu kwa rai na maoni ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Baada ya kuchaguliwa Umar radhiyallahu anhu katika Saqifati Bani Saida, alitoa maoni, akawa ni mwenye kusema ya kwamba ya Aba Bakar, ubsut yadaka liubayi'uk, nyanyua mkono wako mimi nikupe bai'a. Abu Bakar akamwambia nyanyua mkono, akatoa na kuchagua na nakubali na natoa ahadi kwamba nitakusikiza na nitakuwa chini ya uongozi wako. Qala ulama wasema watabi'ahu nnasu fabaya'u, watu wakawa ni wenye kufuata kundi baada nyingine, kundi baada nyingine, mpaka habari ikaenea katika mji wa Madina ya kwamba uamuzi umepita na amechaguliwa Abu Bakar Siddiq wa khalifa. Sasa alipochaguliwa Abu Bakar radhiallahu anhu kuwa khalifa, fitna ikaanza tena, fitna kubwa sana. Kama kuna watu walipata mitihani katika Waislamu, basi ni mtihani mkubwa aliyepata Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Yeye si mtume. Watu wakaona kwamba madamu Muhammad amekufa, basi amekufa pamoja na dini yake. Waarabu wengine wakaanza kutoka katika dini, na katika miongoni mwa kabila ambao walioanza kutoka katika dini ni Abs wa Dhubian na Ghatafan. Kisha idadi ikaanza kuwa kubwa, watu wakaanza kutoka katika dini moja baada ya nyingine. Sasa Abubakar radhiallahu anhu aona kwamba nyumba iliyojengwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam imeanza kufanya nini? Imeanza kuporomoka. Ndio maana katika khilafa ya Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu hakuweza kueneza Uislamu kama alivyofanya Umar radhiallahu anhu, kwa sababu Juhudi yake kubwa ilikuwa ni nyumba iweke vizuri mwanzo. Kando na kutoka katika Uislamu, ikatokezea shida nyingine. Shida tatu zilimkumba kuhusiana na watu. Shida ya pili, ikatokezea kundi nyingine wakasema, sisi ni Waislamu lakini hatukupi shilingi zaka, sisi hatutoi. Na wanadamu katika maumbile yao ni watu ambao wafanya nini? Ni wagumu na watuhibuna almala hubban jamma. Wengine wakasema sisi ni Waislamu lakini hatui ni wenye kutoa zaka, tutaswali, tutafunga Ramadhani, tutaenda haj, lakini shilingi ya zaka hatutoi. Sasa serikali itaendeshwa vipi kama haina mali? Shida kubwa nyingine ya tatu iliyomkumba Amir Khalifatu Rasulillah Abu Bakar, bilmunasaba haitwi Amir al-Mu'minin, katika laqab title yake aitwa Khalifati Rasulillah, aliyekuja baada ya Mtume. Na Umar radhiallahu anhu alikuwa aitwa Khalifatu Khalifatu Rasulillah, aliyekuja baada yule ambaye aliyekuja baada ya Mtume. So that name was too long, Khalifatu Khalifatu Rasulillah. Wakaibana wakasema Amirul Mu'minin, ndo Prince of the Believers, amiri ya waumini wote. Ndo ikabakia Umar, Uthman akaitwa hivyo, Ali akaitwa hivyo, wakawa wanaitana hivyo. Bali hata kuna mfalme hivi sasa katika moja katika nchi ya Kiarabu yajiita Amirul Mu'minin. Mwajua ni nchi gani? Naam, mfalme wa nchi gani yajiita Amirul Mu'minin leo? Naam, Morocco. Naam, Morocco, mfalme wa Morocco title yake Amirul Mu'minin. Na bilmunasaba yeye ametoka kutoka familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kama vile mfalme wa dola Hashimia ya Urdun, Jordan, King Abdullah wa Jordan ni familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, Amirul Mu'minin Umar radhiallahu anhu ndo alianza kuitwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu jina kuitwa Khalifatu Khalifatu Rasulillah ilikuwa ni jina ndefu, it was too long. Wakaamua yaktasirun, waikate kwa chini, waimine, wamwite Amirul Mu'minin. Hasa Khalifati Rasulillah ukisikia si mwingine ni Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu, yeye peke yake. Sasa Khalifati Rasulillah, mtihani watatu aliyompata, tumesema watu walitoka katika dini, watu wakawa ni wenye kukataa kutoa zaka, kundi la pili. Kundi la tatu wakatokezea watu wakasema sisi tuna mtume. Wakatokezea mapote katika Jaziratul Arab wakadai kwamba wao ni mitume. Bali akatokezea mwanamke Mwarabu akasema na mimi pia ni mtume. Akatokezea mmoja muongo sana aitwa Musailama al-Kadhab, na hakuna mtu ambaye alikuwa na athari kubwa kama yeye, kwa sababu yeye alipata wafuasi wengi. Bali yeye alianza kampeni kabla mtume kufa, akamtumia ujumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kama wewe unavyopata wahi mimi napata wahi, kama ulivyopata inna atainaka al-kauthar na mimi nimepata suratu Tufah. Akaambia soma ile sura. Kuna mtu aliyetoka Madina akamsikiza Qur'ani mtume akisoma, akaambia soma ile sura, akasoma suratu Tufah akizungumzia juu ya tufah, apple. Yule mtu akamwambia wallahi, wajua kwamba mimi najua kwamba wewe wasema uongo. Kisha akamwambia wahi inayotoka kwa anayeletewa Mtume Muhammad kwa nini ni tofauti na yako? Yake huzungumzia mambo ya imani, wewe wazungumzia mambo ya tumbo na chakula. Musailama al-Kadhab. Na huyu Musailama katika hali hiyo akaathiri watu wengi, akapata wafuasi wengi. Bali akatokezea mwanamke kusema kwamba yeye ni mtume pia, akaambia maadamu wewe ni mtume na mimi ni mtume, waonaje tuoane? Wakaoana. Astaghfirullah alazim.
Astaghfirullah alazim. Hasa haya yote ni mitihani. Within few months, within few weeks, not even months, few weeks, wiki kadhaa haijapita mtume kufa, watu watoka katika dini, sisi hatutaki tena Uislamu. Wengine watoka katika dini hawataki kutoa zaka, wengine watoka katika dini wasema sisi tuna mtume wetu. Na haya yote ni wiki kadhaa baada ya mtume kufa. Umar radhiallahu anhu akamwambia Abi Bakar, sikiza, si umenichagua mimi kama mshauri wako na ukamwomba Usama nibakishe ili nibakie hapa kukushauri? Shauri yangu ni hili, nakupa shauri ya kwanza. Sisi we cannot fight. Madina umeacha bila kulindwa na tuweza kuvamiwa wakati wowote. Kwa hivyo ushauri wangu ni hili. Usama pamoja na jeshi walikuwa waende wakapigane Sham na Roma, lakini wasiende, wacha wabakie, kwa sababu sasa waona hawa wameanza kutoka dini, hawa wamekataa kutoa zaka, wametoka katika dini, na hawa wametoka katika dini, wamekuja na mtume wao. Sasa anytime waweza kutuvamia Madina. Maoni yangu huyu abakie Usama na jeshi mji wa Madina ilindwe. Abubakar akamwangalia akamwambia, mimi sikutarajia wewe unipatie maoni kama haya. Yaani Ar-Rasul ameamrisha jeshi itoke, na wewe waniambia nibakishe jeshi hili, yaani waniambia nivunje amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar akamwambia kweli, lakini ni maslaha. Ambia hatuwezi kuvunja amri ya Mtume, waende na Madina, tusibakie na watu wanaokulinda. Wallahi hata waje mbwa waje wachukue wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama itatokezea hiyo mbaya mbaya, lakini amri ya Mtume haiwi ni yenye kuvunjwa. Umar akarudi nyuma, jeshi kaenda, wakapigana, wakapata nusra, wakapata mali nyingi, wakarudi Madina. Hakuna wakati Waislamu walipata mali kama jeshi iliyokuwa ikiongozwa na Usama ibn Zaid radhiallahu anhu. Hiyo kesi ikafanya nini? Ikaishia hapo. Kwa hivyo mtihani wa kwanza alipita, hakutaka kuvunja amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, akawa ni mwenye kupigana na watu ambao waliotoka katika dini. Kwa nini baadhi ya watu walitoka katika dini? Kwa sababu kuna watu walikuja, waliona Waislamu wamepata nguvu, wakaingia kama bendera. If you can't beat them, join them. Hasatan pindi Makka ilipoingia katika mikono ya Waislamu, nishawahi kueleza mara nyingi, na Makka imeingia katika mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa sasa kabila nzima wanakuja kusilimu, wakuja watu 100, watu 20 in one day, one sitting, na ilikuwa ni jambo kubwa sana. Hasa hawa ambao walioingia katika dini hivi hivi, imani zao zilikuwa ni dhaifu, na mtu yoyote hata leo akisilimu, ikiwa hatakuwa ni mwenye kufundisha ilmu na kufanya amalun salih, atatoka katika dini. Mtu yoyote aliyesilimu amekuwa Mslamu tukamwacha hivyo hivyo, hatumjengi kielimu wala hatumjengi kiibada wala hatumjengi katika hali ya kiimani, huyo mtu sur'anu ma yatruku din, very easy, kama alivyoingia ndo atatoka. Na ukitaka kujua ufahamu hili kwa undani, kuna baadhi ya watu huenda kufanya da'wa vijijini. Utaona mtu yafanya bidii kuwafanya watu da'wa katika sehemu moja, wanaingia Uislamu katika kikao moja, wanajiunga katika Uislamu watu 200, na wanawaacha hao watu bila kuwafanyia program. Hawaweki mwalimu pale, hawafundishi elimu, hawafundishi ibada, na hao watu watatoka katika dini. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwatuma watu pindi watu wanapokuwa Waislamu. Kwa nini Rasul alimtuma Muadh Yaman? Why?
Kwa sababu walipojiunga katika dini akaacha watu pale wapate kuwafundisha Uislamu. Bali kwa nini Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoingia Waislamu kutoka Madina, Al-Ansar walipokuwa Waislamu na Rasul yuko Maka hajafanya hijra, alimtuma nani akafundisha watu dini huko? Si Muadh. Muadh alitumwa Yemen. Mus'ab, ahsant, Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu arda. Ar-Rasul alikuwa hawachi watu namna hii. Sasa watu wakawa wameingia katika dini na bado hawajajengeka katika imani na hawajapata malezi ya kiimani na kiibada. Sasa watu walipoona Mtume Muhammad amekufa, salawatu rabbi wasalamu alayhi, ikawa ni rahisi kwao kutoka katika dini. Wengine sasa, Umar radhiallahu anhu akawa hana shida na kundi hili, lakini kundi la pili ndo alikuwa shida na kundi gani? Watu ambao wasema sisi ni Waislamu, hatujatoka katika dini, lakini shida yetu sisi ni zaka, mali zetu siguse. Ambia vipi mali siguswe? Hali hii ikampelekea Abu Bakar radhiallahu anhu kukasirika, akaambia na wao pia tutawapiga vita. Umar radhiallahu anhu akaambia no. Akaambia vipi utawapiga vita? Umar, Abu Bakar radhiallahu anhu akasema maneno haya, wallahi law mana'uni iqalan alhabl alladhi yujarru bihi alba'ir lajahadtuhum alayhi, wallahi lau hawa watakuwa ni wenye kuninyima iqal. Iqal, nataka nieleze history kidogo. Katika hizi nchi ya Kiarabu kuna kitu huwekwa ya black hapa hivi, mshaona hii, wakiweka juu ya kichwa ya kuzuia kilemba yao. Hii hujulikana kama iqal, na hii iqal ni round mbili, sio? Kwa hakika ni moja, lakini wameitwist, yani ni circle hivi wakaitwist, wakitwist imekuwa kama namba 8, sio? Ikikuwa namba 8 wanaishika alafu wanaivaa, utaona iko layer mbili, sio? Sasa hii iqal asili yake hawa Waarabu wametoa wapi? Walikuwa hii iqal ndo kamba walikuwa wakifunga nao ngamia kwa miguu. Ikiwa ni round hivi wanaitwist inakuwa namba 8, wanaingiza moja mguu mmoja na moja mguu wa pili, yule ngamia hata akitembea haendi mbali. Lakini baadaye imekuwa ni fashion. Baadaye imekuwa ni fashion. Asli ya iqal ni hiyo. Na hii iqal asema wallahi, na apa kwa Allah, wacha kuninyima ngamia, hata ile iqali ya kufungia ngamia ikiwa walikuwa wakimpatia mtume hawanipatii mimi, nitawapiga vita. Umar radhiallahu anhu akamwambia, akamshauri tena, akamwambia hao lakini si wanasema la ilaha illa Allah, vipi tuwapige vita? Akaambia Umar radhiallahu anhu, ikawa ni jambo zito katika moyo wake kupigana vita au kuingia vita na mtu anayesema la ilaha illa Allah. Lakini Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia, wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wazaka, wallahi nitampiga vita mtu ambaye anaibadilisha dini ya Allah. Yeyote ambaye anaitofautanisha swala na zaka, mimi na yeye. Vipi dini ibadilishe na mimi niko hai? Mtaka kuanza kubadilisha dini? Vipi mubadilishe dini? Anayetofautanisha baina swala na zaka, basi mimi na yeye, wallahi simbakishi. Mumeona uzito Abu Bakar aliyekumbana naye. Umar akamwambia, mimi sioni ni sawa kuwapiga vita. Ambia wallahi tutawapiga vita. Asema Umar radhiallahu anhu, baadaye nikafahamu point ya Abi Bakar as-Siddiq. Katika mambo ambayo Umar radhiallahu anhu alimshauri katika vita ya Maarakati al-Yamama, na hii ndio vita muhimu ambayo ilifunga chapter ya fitna ya mitume ya uongo, ilifunga chapter ya fitna, ukurasa wa fitna ambayo ilisababisha watu kutoka katika dini. Vita hivi vya Yamama, masahaba wengi walienda kupigana na Mwenyezi Mungu akaleta nusra kwa Waislamu, na baada hapo fitna ya watu kutoka katika dini na kusema wao ni mitume na kukataa kutoa zaka ikazima. Lakini ma'al asaf, hii vita ya Maarakati al-Yamama, japokuwa Waislamu walipata ushindi na ilifunga mlango wa fitna, lakini ilikuja na pigo kubwa sana, nayo ni kwamba masahabi wengi waliuawa na wengine wengi wao walikuwa ndo waliohifadhi Qur'ani. Umar radhiallahu anhu katika khilafa Abi Bakar akamwambia, inna alqatla istamarra biqurra'i alquran wa inni akhsha an yastamirra alqatla bilqurra'i fi almawatin fayadhhabu kathirun min alquran wa inni ara an ta'mura bijam'i alquran. Akaja akamwambia, hao ambao waliouawa wengi katika masahaba kweli tumepata nusra, lakini wengi waliouawa ni watu waliohifadhi Qur'ani, ni watu ambao walikuwa Madina pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu ambao walimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu ambao waliosoma ilmu chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ilmu hii yapotea, na ilmu kubwa ambayo yapotea ni Qur'an waliohifadhi. Mimi naogopa itafika wakati wanavokufa hawa, itafika wakati tutakuwa hakuna watu wanaojua Qur'ani. Waonaje Qur'ani tuikusanye pamoja katika kitabu kimoja? Abu Bakar radhiallahu anhu akawa mkali, akaambia, kaifa taf'al shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akaambia Umar, mbona wataka kufanya kitu mtume hakufanya? Mara wanikataza kitu mtume ameamrisha, usitume jeshi ambayo mtume amesema iende, na sasa waniambia nifanye kitu ambayo mtume hajafanya, kuikusanya Qur'ani katika sehemu moja. Umar radhiallahu anhu akamwambia, ara wallahi annahu khair, wallahi mimi naona ni khairi, hebu fikiria. Wadhalla yasirru wa yuhawir Abi Bakar hatta iqtana'a, na yeye kila saa akikaa na Abi Bakar, ambia Abu Bakar, wakiwa wamekaa katika kikao, fulani ameuawa, fulani ameuawa, yeye pia alikuwa amehifadhi Qur'ani, sio? Naam, fulani na yeye pia alikuwa amehifadhi Qur'an. Ambia Abu Bakar, si waona watu wanavyokufa waliohifadhi Qur'an, kwa nini tusikusanye? Akawa kila saa yamrudia na kumkumbusha na kumkumbusha na kumuonesha umuhimu wake, hata iqtanaa, mpaka akakinai. Abu Bakar akakubali hiyo fikra alipoona kwamba kweli waliohifadhi Qur'ani wanafuatana mmoja baada ya mwingine, wakasema sasa tuikusanye hii Qur'ani. Wakaamua kuikusanya Qur'ani. Akaitwa Zaid radhiyallahu anhu, Zaid ibn Thabit, akapewa jukumu kwa sababu Zaid alikuwa yajua Qur'ani na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtumia sana katika kuandika wahi. Sasa wahi hii ilikuwa ikiandikwa wapi? Wahi hii ikishuka aya iandikwa kwa ngozi, mara iandikwa kwa mfupa, mara iandikwa kwa jiwe. Lakini Umar alikuwa asema aya hii sura hii iko kule, hii aya hii sura hii iko kule, hii iko kule, hii iko kule. Kwa nini tusikusanye katika kitabu kimoja? Abu Bakar mwisho akakubali, akawa ni mwenye kupata kukinaika. Akaitwa Zaid ibn Thabit, akamwambia jukumu hili ni lako. Zaid radhiallahu anhu akasimama pale pale akasema, innaka shab. Abu Bakar amwambia, innaka shabun aqil la nattahimuk waqad kunta taktubu alwahy li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fatatabba alqur'ani fajma'ahu. Akaambia wewe ni kijana mdogo na bado akili yako iko sharp, la nattahimuk, na hatuna shaka na wewe, wewe si munafiki, wala hatuna shaka na imani yako na takwa yako, Na katika sababu ambayo hatuna shaka na wewe, waqad kunta taktubu alwahyi li rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kila wahi inaposhuka ar-rasul amwambia mwiteni Zaid aje kuandika. Sasa masahaba wote walikuwa wakiona kwamba Zaid ndio alikuwa akiitwa kila saa kuliko watu wengine. Fatatabba alqur'ani fajma', enda fatiliza Qur'ani huku huku, ikusanye, fajma'hu, ilete pamoja katika sehemu moja, buku moja. Ayuha alahibba, Zaid akaogopa akasema, fa wallahi law kallafuni naqla jabalin min aljibali ma kana athqala alayhi mimma amarani bihi min jam'i alquran qultu kayfa taf'alani shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, wallahi ungeniambia jabali hii mountain nibebe nitoe hapa nipeleke kule, ni rahisi kwangu kuliko kuniambia nikusanye Qur'ani. Kazi mnaonipatia ni kazi nzito na masuhulia makubwa na majukumu makubwa. Mwanzo nyinyi wawili mbona mwafanya jambo ambayo mtume hajafanya? Abu Bakar akamwambia, huwa khair wallahi, mimi naona ni khair. Sasa amechukua point ya nani? Ya Umar radhiallahu anhu. Ara annaha khair, ambia wallahi mimi naona ni khair. Walam yazal fi hatta iqtana'a huwa al-akhar. Abu Bakar sasa ndo sasa yeye ndo ya lead campaign. Amwambia Zaid umefikiria, Zaid umefikiria, Zaid umeamua, mpaka mwisho akakinaika Zaid akakusanya Qur'ani, ikakusanywa katika sehemu moja. Akaambia Umar, maadamu hii rai ilikuwa ni yako, kaa naye hii mashafi kae kwako. Mpaka alipokufa Umar radhiallahu anhu, mashafi ilikuwa ikapelekwa kwa nyumba ya binti yake nani? Hafsa, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiasi cha kuwa mtu akitaka Qur'ani yuenda kwa nyumba ya Hafsa binti Umar binti ibnati Umar bin Khattab, afungua yuandika na yuarudisha yupeana. Imagine there was only one copy of Quran in the whole world. One copy in the whole world. Ya laha min ni'ma, ya laha min ni'ma. Neema hii mwaona. One copy in the whole world. Umar akawa khalifa, kopi ni hiyo hiyo moja. Uislamu ikafika mpaka Egypt, ikafika mpaka Iraq, ikafika mpaka Sham. Dunia yote kopi ya Quran dunia ni moja. Mpaka ikafika zaman ya khilafa ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kisha baada hapo ndo Uthman akasema tutengeneze kopi kadhaa, zikatengenezwa kopi karibu 5, zingine zikapelekwa Sham, zingine zikapelekwa Masr. Ndo hivyo, ndo maana utasikia hiyo ndo kopi ya Quran Rasm al-Uthmani. Hii Quran tunayosoma imekusanywa pamoja. Fikra ni ya nani? Kablahu min al-ajr, ana ajri kiasi gani? Allahu akbar. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kisha kuja mtu kukuambia Umar ni kafiri, kisha aja mtu kukuambia Umar yuingizwa motoni, kisha aja mtu kukuambia Umar waliyadhu billah, waliyadhu billah, Umar ni jibti wa taghut, yeye na Abi Bakar. Kisha aja mtu kukuambia katika vitabu vao, itikadi yao, asema Umar alikuwa na maradhi, alikuwa na maradhi, na maradhi hayo alikuwa hapati tiba mpaka amwagiwe maji ya mwanamme katika sehemu zake za siri ya nyuma. Kuna watu dini yao imekuwa ni kuwatukana Umar. Haya ndo matukio muhimu ambayo yaliyojiri katika zama za Umar radhiallahu anhu, katika khilafa ya Abi Bakr Siddiq. Na kesho nataka tuangazie Umar alipokuwa khalifa ni yepi ambayo yalijiri. Mengi yalitokezea na hatuwezi kuzungumza kwa jisali moja matukio yaliyotokezea katika miaka 10. Lakini naomba tumalizie kikao hiki tuangalie Umar ilikuwaje mpaka akawa khalifa. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa mgonjwa, na maradhi yakamzidi na maumivu yakamzidi. Hali hii ikamtia huzuni, lakini aliogopa, alikumbuka shida iliyotokezea alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na nani atakayekuwa kiongozi. Akaanza kuwashauri masahaba, akawaambia, innahu qad nazala bima qad tarawun wala adhunnani illa mayita waqad atlaqa Allahu aymanakum min bay'ati wa halla ankum aqdi wa rudda alaykum amrakum faamiru alaykum man ahbabtum fa innakum in amartum fi hayatin minni kana ajdaru an la takhtalifu ba'di. Abu Bakar akaita masahaba akawaambia, mimi nina maoni, maona hali yangu na maona uzito nilikuwa nao na maona uchungu ninaopata, na mimi naona nafa sibaki, sina muda isipokuwa mchache. Mimi si tena si kiongozi wenu, nataka muchague kiongozi na mkakubaliane nyinyi wenyewe kabla sijafa, kwa sababu anytime mauti yaweza kunifikia, na maadamu hali yangu ni hii, naomba mufanye uamuzi kabla sijafa, nijue kiongozi wenu nani. Na mkikubaliana kabla kufa kwangu, mkaamua kwamba huu ndo kiongozi, ni bora kwenu, kwa sababu mimi nikifa na hamujaamua, labda italeta ikhtilaf. Kwa hivyo mimi sitaki utesi na shida baada ya mimi kufa. Kwa hivyo nataka muamue. Wakaenda masahaba wakashauriana wote, mwisho wakaja wakasema, arina ya khalifati rasulillahi ra'yak, ambia angalia ya khalifati rasulillah, sisi tumeamua tufuate vile utakavyotuambia, wewe tuchagulie. Basi Abu Bakar akasema, faamhiluni hatta anzura lillahi wa lidinihi wa liibadihi. Akaambia basi maadamu mmeamua hivyo, nipatieni muda nimshauri Allah na niwashauri waja wa Allah na nimwombe Allah niongoze nifanye istikhara. Akaanza kuushauri kwa akili yake tayari yuafikiria nani? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Akamwita Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, akamwambia akhbirni an Umar, emu nieleze juu ya Umar, mwamuonaje? Ajabahu, akamwambia innahu afdalu min ra'yik illa annahu fihi ghilza. Abdurrahman ibn Auf akasema hakuna mtu bora kuliko yeye, lakini anaibu, si umeniuliza juu yake, anaibu moja, yeye ni mkali sana. Tayib, Abu Bakar akamtetea Abu Umar ukali wake, akasema dhalika liannahu yarani rafiqan walau afdal amri ilaiha lataraka kathiran mimma huwa alayhi. Akaambia yote haya ni kwa sababu yaniona mimi ni mtu laini, lakini yeye akipewa uongozi huu atalainika yeye mwenyewe. Kwa hivyo msiwe na hofu na hilo. Hapa nataka kutoa faida, naona imekuja mnasaba wake. Abu Bakar radhiallahu anhu, kuna namna Allah amemuumba, na Mwenyezi Mungu akikuumba hakuumbi kimaumbile peke yake, bali Mwenyezi Mungu hukuumba pia kitabia. Mwajua hivyo? Mwajua hivyo? Utaona watu wengine tabia zao ni laini, wengine tabia zao ngumu. Hasa wacha nikueleze imetokana na wapi. Wacha nieleze imetokana na wapi. Sisi tumeumbwa na udongo, sio? Na udongo rangi tofauti, kuna nyeupe, kuna nyekundu, kuna nyeusi, kuna ambaye ni maji ya kunde. Almuhim, udongo aliyeumba baba yetu Adam imechukuliwa kutoka sehemu tofauti tofauti katika ardhi hii, na udongo huu haikutofautiana katika rangi, kadhalika ilitofautiana na texture yake. Kuna zingine ilikuwa ni ngumu, zingine mteremko laini, kuna zingine kama matope ya slide, kuna nyingine ilikuwa ni very hard. Hasa baba yetu Adam ameumbwa hivyo, na watoto wake wakatoka kulingana na mchanga ilivyokuwa. Sasa we rangi yako ikiwa namna fulani ni ile mchanga aliyoumbwa baba yetu Adam. Kadhalika tabia yako wewe kuwa ni mtu soft ama kuwa ni hard, yanalingana na ile mchanga ulioumbwa nayo. Ni vizuri mwanzo tufahamu ya kwamba kama vile Allah alivyotuumba kimaumbile, pia ametuumba kitabia. Na Mwenyezi Mungu akimuumba mtu, kuna tabia nzuri humpatia na tabia mbaya pia humpatia. Ushahidi ya kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu akiumba kuna baadhi ya tabia nzuri hukupatia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipata wageni katika mji wa Madina, na alipopata wageni katika mji wa Madina aliwapokea wageni hao, lakini kulikuwa na mtu mmoja ambaye hakuja moja kwa moja. Wale walipoingia Madina, kundi hilo wafd, walipoingia walikuwa na hamu kumwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda, mmoja akasema, mimi siwezi kwenda hivi, hebu acha nioge nijipake vizuri nimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul aona hii sura ni geni na mavazi yake, huyu si mtu aliyetoka safari na si mtu wa Madina. Ar-Rasul akamwambia, umetoka wapi? Na wewe sura yako si geni, sura yako ni geni. Ambia Rasulullah, nimeingia Madina na ile kundi, mbona huku jana? Ambia Rasulullah, nilikuwa nasema labda nioge nije kwako kama niko napendeza. Lakini wale pia hawalaumiwi. Leo ukiwaambia Rasul yuko hapa, hata kama umvaa bukta utatoka, sio? Sio kwa hamu na mahaba uliokuwa naye ya kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, labda ulikuwa na mzazi wako alikuwa mgonjwa, amesafiri, ametoka India, amepona, amerudi, ukaambiwa mzazi amefika nyumbani, utakuwa na hamu gani kwenda kumwona? Fakaifa Rasulullah. Kwa hivyo masahaba walipoenda katika hali wanavumbi na nini, hawalaumiwi, ni mapenzi. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomwona huyu vile alivyokuwa ameenda ameoga, ataka aje kwa mtume kama yupendeza. Ar-Rasul akamwambia, inna fika khislatani yuhibbuhum Allah, alhilmu wal anam. Wewe una sifa mbili ambazo Allah yupenda. Wewe ni mtu mpole na wafanya mambo yako kwa utaratibu na kwa nidhamu. Akauliza, ya Rasulullah, hizi sifa hizi mbili ambazo Allah yupenda, ni mimi ndo nimefanya mujahadati nafs mpaka nikapata, ama ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu alinipa? Ambia wapi, hii toka udogo Mwenyezi Mungu alikupatia. Na ukitaka kufahamu haya zaidi, mko na watoto. Kuna mtoto utamwona ni mpole, mwingine afanya mambo yake kwa nidhamu, mwingine ni msafi, mwingine ya keep time. Watoto tofauti, tumbo moja, mama moja, baba moja, factory moja, sio? Maadhalika watoto huwa tofauti. Sasa Allah huumba watu akawapatia tabia ambazo ni nzuri. Kadhalika watu hupewa pia tabia ambazo si nzuri. Sasa jihadu nafs ni kwamba ujue uko na tabia gani nzuri na uko na tabia gani ambaye si nzuri. Kisha jihadu nafs ni ufuate vile anavyotaka Mwenyezi Mungu, lakini si vile nafsi zako inaona ni rahisi. Utaona mtu ni mkarimu, mtu ni mzuri, mtu ana ibada, lakini mtu very sensitive. Ukimwambia kitu yasikia vibaya, hajui kusamehe ukimkosea. Ana mazuri yote na ana aibu yake. Utamwona mtu ana khairi hii, ana khairi na ana aibu ile. Sasa Umar radhiallahu anhu alikuwa ni shujaa, alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu mwadilifu, Lakini alikuwa yokasirika haraka. Sasa masahaba wakasema, huyu ukimfanya we khalifa, je, waona atatoboa? Si tutapata tabu sisi? Lakini Umar radhiallahu anhu alifahamu udhaifu wake. Mpaka siku tutakuja tutaangalia kesho, akichaguliwa kuwa khalifa ataomba dua. Sasa wewe kama mu'min, angalia kuna mambo gani ambaye ni rahisi kwako na ni nzuri ambaye Allah amekupa, na mambo gani ambaye ni mazito kwako. Kila mmoja kuna mambo ni mazito kwake na kuna mambo ni rahisi, japokuwa inakhtalifiana kulingana na mtu. Sasa Umar radhiallahu anhu alijua uzito wake, akajua udhaifu wake, akawa yomba, ya Rab, mimi ni mtu mgumu na kuomba unilainishe. Kwa nini yasema hivyo? Kwa sababu maadamu amekuwa kiongozi, saa zingine yuweza kufanya uamuzi kulingana na vile anavyoona ni sawa, na usawa ni ile ambayo ni rahisi katika nafsi yake. Hasa mtu lazima ajue ya kwamba katika akhlaqi yako na katika maisha yako lazima iende kulingana na vile ambavyo Allah anavyotaka. Abu Bakar radhiallahu anhu maumbile yake ni mtu laini, ni mtu ambaye ana huruma nyingi, lakini imefika wakati wa ridda na watu kuchezea dini, ilibidi upole wake aache, ajifanye mkali. Hasa pia sisi hapa tulipokaa, kuna mambo mazuri, kuna mambo yanakuwa ni rahisi kwako kwa sababu inaendana na maumbile yake. Kuna sehemu we ni mpole kimaumbile yako, lakini kuna baadhi ya sehemu watakana uwe mkali, lazima ufanye vile sheria inavyotaka. Hasa Abu Bakar radhiallahu anhu alipopewa jawabu hili akamtetea, akamwambia ni akipata uongozi ye mwenyewe atabadilika. Tayib, akamwita Uthman radhiallahu anhu akamwambia akhbirni an Umar. Akatoa maneno mazuri juu ya Umar akasema, sariratuhu khairu min alaniyatihi wa laysa fina mithlahu. Akamwambia una shaka na Umar? Usiwe na shaka naye Umar, yale unaona ya khairi unayoyaona, yale yaliyofichika ya khairi ndo kubwa zaidi. Subhanallah, subhanallah, yani ushahidi wa hali ya juu. Yani hii khairi unamuona na Umar, munaona na macho yenu, laiti muone yale ya siri ambaye hamuoni, namna khairi ilivyokuwa nyingi. Walaysa lana mithla, na hatuna mfano wake. Almuhim, ar-Rasul Talha kaitwa, akaulizwa muonaje juu ya Umar? Akamwambia wataka kumwacha Umar awe kiongozi. Istakhlafta ala nnasi Umar waqad ra'aita ma yalqa an-nasu minhu wa anta ma'ah wa kayfa bihi idha khala bihim wa anta laqi rabbaka fasailuka an ra'iyatik. Ambia nini wataka kutuachia Umar? Vipi wewe utatuachia Umar? Vipi utatuachia Umar? Wewe hujaona vile Umar anavyokuwa mkali kwa watu. Kesho Allah akikuuliza raia wako umeachia nani, utamjibu nini? Utasema umemwachia, utamwambia Allah nimemwachia Umar. Abu Bakar akamwambia wale waliokaa naye karibu, emu ajlisuni, emu nikalisheni. Akamwambia abillahi tukhawifuni, wanitishia kupitia Mwenyezi Mungu nisimchague Umar. Idha laqitu rabbi fasalani, nikikutana na Allah akiniuliza raia wako umewachia nani? Qultu, nitamwambia Allah, istakhlaftu ala ahlika khaira ahlik, nimemwacha mtu bora kati yao ndio kiongozi wao. Usinitishie na Mwenyezi Mungu, hakuna mbora wenu kuliko Umar. Ukali wake ambao mnaona itakuja itapungua, na mtakuja kesho, mtakuja mtaniambia tukikutana mbele mbele. Basi hapo akafanya uamuzi, si mumenipata mimi uamuzi, nimeamua namchagua Umar. Akawashauri wengine, lakini wakati hauruhusu. Akamwita Uthmani, njoo andika. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hadha ma ahida Abu Bakr ibn Abi Quhafa ila almuslimin, amma ba'd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya ndo yale ambayo aliyoachia Abi Bakr ibn Quhafa na mwelekeo anaopatia Waislamu. Amma ba'd, fa inni istakhlaftu alaykum Umar ibn al-Khattab, nimewaachia baada yangu kiongozi wa Umar ibn al-Khattab. Kisha akasema, jueni hivi na mjue kwamba huyu ndo nimemridhia we kiongozi wenu. Ikaja barua wakasomewa. Umar radhiallahu anhu akiwa yuko pale, ansitu wasma'u li khalifati rasulillah, sikizeni atawaambia nini. Lakini Umar hajui kwamba surprise, kwamba nani amechaguliwa ni yeye. Wengine wakiambia tukuchague wewe, ambia msinichague mimi, mchagueni Umar. Abubakar anamwambia na wewe nikuchague, ambia amchagueni Umar. Kila mmoja hataki jukumu. Baadaye ghafla Umar akiwa yozungumza nao, Abubakar akawa ni mwenye kuzungumza na Umar amewatuliza. Hapo Abubakar yuko ni mwenye kuzungumza na raia na watu, awaambia atardawna bima stakhlaftu alaikum, je, mutaridhia yule ambaye nitakayowachagulia baada yangu? Fa inni mastakhlaftu alaikum dha qaraba, mimi sijachagua mtu familia yangu, hilo mwanzo nawaambia. Wa inni qad istakhlaftu alaikum Umar bin Khattab. Sasa Umar hapo yajua amechaguliwa yeye. Faqala fasma'u lahu wa ati'uhu, msikizeni na kuwa watiifu kwake. Kisha akamwangalia Umar akamwambia, inni qad istakhlaftuka ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Umar, hawa ambao nilikuachia uwaongoze si watu wengine, ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuwa na takwa, kuwa na hikma, kuwa mpole, kuwa na huruma. Akampatia wasia na kumpatia wasia na kumpatia wasia. Baada ya siku kidogo Abu Bakar akafa. Umar radhiallahu anhu akawa ni mwenye kumzika Abu Bakar Siddiq, akazikwa katika nyumba ya Aisha next to Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha ilikuwa iweza kubeba sehemu ya watu watatu. Sehemu ya kwanza amezikwa Rasul. Abu Bakar akasema nataka kuzikwa mahali alipozikwa rafiki yangu mtume wangu. Akazikwa, kichwa chake ikawekwa kwa miguu ya wapi? Ya mtume, kama vile ngazi. Ikabakia nafasi moja. Aisha radhiallahu anha asema huu ni babangu na huu ni mume wangu mtume wangu, na mimi nikifa nitazikwa hapa hapa. Lakini baadaye tutakuja tutaangalia kesho Umar akidungwa kisu akapewa maziwa, maziwa ikatoka kwa matumbo vile vile, akaambia nendeni kwa Aisha, mwambie nataka kuzikwa hiyo nafasi aliyojiwekea, mwambie naomba nipatie mimi nikutane na marafiki zangu wawili. Alhasil, alipozikwa Umar radhiyallahu, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, sasa uongozi amepewa nani? Amepewa nani? Umar radhiyallahu anhu. Sasa kesho inshallah tutaangazia yale ambayo yaliyojiri katika khilafa ya nani? Ya Umar al-Khattab radhiyallahu anhu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ansur ikhwanina fi Filistin, Allahumma ansurhum fi Gaza, Allahumma ansurhum fi Lubnan, Allahumma ansurhum fi kulli makan, Allahumma kun lahum mu'inan wa nasira wa muayyidan wa dhahira. Allahumma alayka bi'a'da'i ad-din fa innahum la yu'jizunak, shattit shamlahum, mazziq jam'ahum, واحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kesho tutakuwa na darsa mbili, darsa ya alfajiri 40 an-Nawawi, kadhalika tutakuwa na darsa ya sira, afwan, darsa ya maisha masahaba. Tutaangalia sehemu ya mwisho ya sira ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.